Bwana.
Vipi jirani?
Safi. Ina maana bado unapiga tu, bado unapiga ndugu yangu.
Mbona sikuelewi kupiga nini?
Eh bwana, yaani hivi ulivyo kweli bado unapiga ndugu, hivi ulivyo. Unaonekana kabisa fika mtoka kupiga ndugu yangu.
Mimi sasa hivi nimeona joto. Nimeamua nichukue maji nikajimwagie. Sasa unavyoniambia napiga. Napiga sawa maji napiga.
Wewe yaani unaonekana kabisa umetoka kupiga tena na sabuni ya jamaa hii ya kuoshea vyombo hii ndugu yangu. Wewe umeendelea kupiga. Ah, sio kweli ndugu yangu. Umekosea.
Sasa cha ajabu nini ndugu yangu? Mimi mwanaume rijali, yaani kwa hali hii niliyokuwa nayo ndio inavyotakiwa mwanaume. Wewe ulijua mimi mjomba?
Na hivyo ulivyo. Na hivyo ulivyo.
Ulijua mimi mjomba nakuuliza?
Ah, hapana.
Sasa huu ni wanaume, mwanaume lazima uwe hivi kaka. Ehe.
Ungekuwa mjomba na maana kipindi kile nisingekuwa nakuona, lakini kipindi kile ulikuwa unajitahidi kiukweli, unajitahidi. Mimi nimeandika siku zako zote ulizoingia huko. Yaani ulikuwa unajitahidi, lakini sio kipindi hichi ndugu yangu. Huu ni mwezi.
Sikiliza ndugu yangu, alafu wewe ni mbea alafu mnafiki. Majirani wenzako wote hapa wametulia katika majumba yao. Wewe kicho kufanya utoke hapo nje. Lengo lako nini?
Lengo langu niingie chooni. Baada ya kutoka hapa nikakuona unamalizikia unaenda chooni, nikaamua nikusubirie hapa. Kwa hiyo baada ya kusubiri nakuwa unatoka, lakini ulipotoka sikutegemea kama ningekuona hivi hivi ulivyo, sikutegemea mimi kama ningekuona hivi.
Acha unafiki afu mtoto wa kiume. Unakuwa kama mjomba ndugu yangu. Mambo gani haya?
Hata kama ndugu yangu huu ni mwezi, huwezi ukafanya hivyo mwezi huu.
Wewe bwana, ifanye shughuli zako bwana. Tusichunguzane bwana, kila mtu na shughuli zake hapa.
Hata kama usipige ndugu yangu mwezi huu. Usipige hayo mambo.